Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na kabla sijaenda kwenye neno na maombi ya siku ya leo, nataka nitoe wito ambao Roho wa Bwana ananisukuma ni utoe. Tulikuwa na ujenzi wa hema kukutania miaka kama miwili iliyopita, na watu wengi sana walibarikiwa kwenye ile ujenzi wa hema kukutania pale mlima wa maombi, na tunaona jinsi ambavyo watu walikuwa wakishuhudia kila hatua ambayo ya ujenzi ilikuwa ikiendelea. Watu walikuwa wakishuhudia kipindi cha kuleta fito, kipindi cha kuleta makuti, watu walikuwa wakiendelea kumshuhudia Bwana vile ambavyo alikuwa akiwahudumia. Sasa Bwana ametupa nafasi tena ya ujenzi wa hema ya Yakobo. Hema ya Yakobo inaenda kujengwa pale mlima wa maombi kwa ajili ya maombi maalum. Kwenye hiyo hema ya Yakobo kuna maombi ya maalum, lakini pia itakuwa ni hema kwa ajili ya kupumzika na kula chakula. Na tunaenda kuianza hiyo ujenzi pale mlima wa maombi. Na kwa kuanza siku ya leo tunahitaji magogo, tunahitaji magogo ambayo ni nguzo kama 96 hivi, na kila nguzo inauzwa shilingi 26,000. Kila nguzo inauzwa shilingi 26,000, na tunahitaji nguzo kama 96. Kwa hiyo vile Mungu atakavyokusemesha, kama unaweza kununua nguzo moja, nguzo tano, nguzo 10, vile Mungu atakavyokusemesha. Na tunapoona nguzo ambazo zimesimamishwa katika kuimarisha hema kukutania, utaona jinsi ambavyo msingi imara wa maisha yako utakavyoenda kujengwa. Kuna nguzo inaenda kusimama kwenye maisha yako. Kuna namna Mungu atakusemesha, na nitakuwa niko kwenye maombi siku ya leo. Kuna namna Mungu ataanza kukusemesha kwa habari ya hizi nguzo. Natamani sana kama unaweza ukanunua nguzo 4 ama ukanunua nguzo kuanzia 4 kuendelea, wewe nunua. Kama basi hauna uwezo wa kununua nguzo kuanzia 4, kwa sababu ni ishara kusimamisha kitu katika maisha yako. Lakini kama unaweza ukashindwa kununua nguzo 4, ukaweza kununua nguzo moja ama mbili, ama ukanunua vyovyote vile Mungu atakavyokusemesha, ni kukaribisha kuzibeba hizi baraka kwa nguvu sio ya kawaida siku ya leo. Na nitakuwa niko kwenye maombi wakati mwingi nikiendelea kukuombea we mtu ambaye Mungu amekusemesha. Kuna watu wa Mungu ambao amewasemesha, na dalili ya kwamba ni wewe, utaona msukumo wa ndani, utaona kama kuna kitu ndani kinakusemesha kwamba nitanunua nguzo kadhaa. Hizi nguzo ni mimi, Bwana amenisemesha. Mimi ni yule ambaye nimeitwa na Bwana kwa ajili ya kuijenga hema ya Yakobo, mlima maombi. Ukiona hiyo hali inaendelea kukusumbua, ujue wewe ndio Mungu amekusudia na yupo tayari Mungu kukubariki. Na mimi nitaomba kwa ajili ya nguvu ya utekelezaji kile kitu Mungu amekusemesha. Yamkini mwanzo Mungu akakusemesha kwamba weka nguzo 10, alafu shetani akaanza kukusemesha baadaye, hata 3 zinatosha, hata 4 zinatosha, lakini sauti ya Bwana ilikusemesha kwamba nguzo 10. Kwa hiyo vile ambavyo Bwana alikusemesha, kazi yangu mimi ni kuomba ile sauti ya Mungu iliyokusemesha iweze kutimia, kwa sababu kuna baraka kubwa sana kuisikiliza ile sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna watu wataanza kushuhudia leo. Kuna watu wataanza kushuhudia leo mara baada ya kuanza kuachilia hiyo nguzo yako. Ile nguzo imara itaanza kusimamishwa kwenye maisha yako. Mahali ambapo palikuwa na tanzi, kuna watu wataanza kushuhudia leo. Nikukaribishe kwenye fursa hii adimu kabisa ya ujenzi wa hema ya Yakobo. Nguzo moja ni shilingi 26,000. Utaamua wewe vile ambavyo Mungu amekusemesha. Amua kuitii sauti yake kwa kadri ambavyo Bwana amekusemesha. Mungu wangu akubariki sana kwa kusikiliza wito huo. Lakini siku ya leo tunaenda kumsikia Roho wa Bwana akitusemesha kutoka kwenye kitabu cha Zekaria sura ya kwanza mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi, tasoma na kuendelea. Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Yeye akanijibu, Hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Tunaona Zakaria anaona katika ulimwengu wa roho, anaona pembe, anaona pembe. Sasa alipoziona pembe akauliza, hiki ni nini? Hiki ni nini? Halafu mara anaanza kuelekezwa na malaika kwamba hizi ndizo pembe zilizowakamata na kuwashikilia watu wa Yuda na kuwatawanya hata wakashindwa kufanya walilolikusudia. Akasema, na hawa je walioshika zana hawa watu wanne ni nani hawa? Akasema hawa ni malaika. Yes, hawa ni malaika ambao wamekuja kuzikata hizo pembe, wamekuja kuzikata hizo pembe ambazo zimewashikilia hata kuwatawanya Yuda, Yerusalemu, na kuwafanya hawa watu washindwe kuyafanya yale mambo waliokusudia. Kwa tunaona katika ulimwengu wa roho, hiyo ndio picha iliyoonekana kwamba walipatikana wafua chuma waliokuja kuzikata zile pembe na zilionekana pembe. Halafu tafsiri ikatolewa ya kwamba pembe ni vitu ambavyo vilileta uharibifu. Halafu wafua chuma wameletwa na Bwana kuzikata hizo pembe, kuziharibu hizo pembe, kuzitawanya, ambazo hizo pembe ziliwatawanya watu wa Israeli, watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye baada ya kuisikia hii sauti ambayo Zekaria alikuwa akiiangalia na hii picha kuiona, unaweza ukaona ni kwa namna gani pembe zinaweza zikawa zimeinuka na usizione, zimeshikilia maisha yako hata ukashindwa kujigeuza. Unaweza ukakuta pembe zimekutawanya kwenye kona fulani ya maisha yako hata unashindwa kujigusa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye huwa anainua wakata pembe hizo, anainua Mungu atakao kuja kuziharibu hizo kazi za nguvu za giza ambazo zimewashikilia watu wa Mungu hata wanashindwa kujitingisha mahali fulani. Unajua, kunakuta kuna namna umetawanywa, umeshikiliwa kiasi kwamba hata kuomba huwezi. Unakuta kuna nyakati umeshikiliwa na roho ya umaskini, hata chakula hakipatikani. Unakuta kuna nyakati pembe zimekushikilia hata unashindwa kugeuka, yani madeni yamekushikilia hata unashindwa kulipa hata shilingi 100. Unajikuta kuna hali fulani hivi umekosa amani, hata kusoma neno huwezi. Unajikuta kuna nyakati umekosa furaha, hata unang'ang'ana kujichekesha wapi. Kuna nyakati unakamatwa na uchumi, hata ukitaka kununua kitu kidogo huna namna. Pembe katika ulimwengu wa roho, hizi pembe zilionekana pia ziliwaletea madhara Israeli, wakawa wanashindwa hata kujitingisha. Mimi sijajua ni kwa namna gani, lakini najua kuna pembe ambazo yamkini zimeshikilia maisha yako, unashindwa hata kujitingisha. Ashukuriwe Bwana, leo anawaleta wakata pembe, anawaleta wafua chuma walioletwa kuja kuziondoa na kuziharibu hizo pembe zilizokushikilia hata umeshindwa kujitingisha. Nitaomba na utamwona Bwana, hizo pembe zinaenda kukatika leo. Taka tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, kwanza nakushukuru sana kwa neema yako ya ajabu ambayo Mungu umeiachilia kwetu. Nakushukuru kwa ajili ya taarifa ya wito wa ujenzi wa hema ya Yakobo katika mlima wa maombi. Mungu uliye hai, najua umelenga mtu wako mmoja kumbariki, umelenga mtu wako mmoja kumuinua, kama ulivyowainua watu kipindi cha ujenzi wa hema kukutania, ndivyo ambavyo utaenda kuwainua watu katika kipindi hiki tena. Mungu uliye hai, asante kwa maana watu wanapoenda kuzisimamisha nguzo siku ya leo katika ulimwengu wa roho, nguzo ni kitu imara kinachoshikilia maisha ya mtu. Baba, ninaomba kila atakayesimamisha nguzo yake, Baba, ninaomba ukayasimamishe maisha yake katika kufanikiwa, ukayasimamishe yale maisha yake katika amani, ukayasimamisha yale maisha yake kama nguzo katika kuinuliwa. Baba, ninakushukuru kwa maana ujenzi wa hema ya Yakobo utaenda kugeuza na kufanya historia mpya kwa watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele ya uso wako kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia. Tumesikia kwa habari ya maono ya Zekaria. Roho Mtakatifu, zile pembe zilizowashikilia Yuda, zilizowashikilia Israeli, zilizowashikilia Yerusalemu, hata wameshindwa kujitingisha. Roho Mtakatifu, ukawainua wafua chuma waliokuja kuzikata hizo pembe na kuziharibu hizo pembe zilizowatawanya watu wako na kuwashikilia hata wakashindwa kujigeuza. Roho Mtakatifu, asante kwa maana asubuhi ya leo pembe zinaenda kukatika, na zikata hizo pembe kwa mafuta yale yale, kwa nguvu ile ile, kwa ushindi ule ule. E Bwana, wainue wakata pembe, wainue washika pembe, wainue watakaozishika na kuziharibu zile pembe, wainue watakaokamata na kuzihatawanyisha zile pembe zilizoleta matatizo kwenye maisha ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu. Wale wafua chuma ukawainue leo, wale wale waliozikata zile pembe, wale wale walioona Zekaria, ukawainue e Bwana, malaika wale wale waliozishika silaha za kuharibu zile pembe zilizomshikilia mtoto wako huyu, hata uchumi wake akashindwa kujigeuza, hata kwenye kona ya mahusiano na ndoa akashindwa kujigeuza, hata kwenye kona ya kazi ameshindwa kujigeuza, hata biashara yake ameshindwa kujigeuza. E Jehova, ninaomba neema yako ukalete kila namna ya uharibifu kwenye ile pembe, zile pembe zikakatike, zile pembe zikaangamizwe, zile pembe zikaharibiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana unageuza historia ya maisha ya mtoto wako huyu, unampa neema. Natamka neema, zile pembe zilizokamata biashara yako na zikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zile pembe zilizokamata ndoa yako na zikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zile pembe zilizokamata ufahamu wako na zikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zile pembe zilizokamata amani hata ukashindwa kucheka, umejikuta una hofu, na zikata zile pembe kwa jina la Yesu. Pembe zilizoshikilia watoto wako hata wakashindwa kusoma, hata wakashindwa kufanikiwa, hata wakashindwa kuona ndoa zao, hata wakashindwa kutembea kwenye ushindi, na zikata zile pembe zilizowashikilia watoto wako katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Kila pembe ambayo adui ameinyanyua kuleta mateso kwenye maisha yako, hiyo pembe inakatika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utatoka kwa furaha, utaongozwa kwa amani. Mbele yako milima na vilima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hilo ni la kumpa Bwana jina. Natamka baraka unapoenda kwenye kazi yako siku ya leo. Natamka neema unapoenda kwenye shughuli zako siku ya leo. Mahali ambapo unasoma we mwanafunzi, na kutamkia kibali. Ninatamka rehema na ushindi kwenye kazi ya mikono yako, kwenye miradi zako. Ninatamka baraka za kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na unaweza ukashika sadaka zako sasa. Unaweza ukashika sadaka yako kwa ajili ya kununua nguzo ya hema ya Yakobo pale Mlima Maombi, ukaichanganya na sadaka yako kwa ajili ya pembe, kukata pembe, mafuta ya kukata pembe ambazo nadhani zimeshikilia maisha yako, ukazichanganya na ukaniambia, na nitaomba kwa ajili yako. Na sadaka hii ina nguvu ya kugeuza hatima yako. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen. Basi utaachilia hiyo sadaka yako kwa wale ambao hawana namba za mawasiliano ya kutuma sadaka. Ipo ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Na kwa ile sadaka yako kwa ajili ya nguzo, kama una ile account number ya NMB ya Mlima wa Maombi Getsemane Garden, unaweza ukatuma huko moja kwa moja. Lakini hata ukituma huko haina shida, itafika. Lakini Kama utatamani kutuma kwenye account number, basi na ungetamani kuwa na hiyo account number, unaweza ukaniuliza inbox nikakurushia ukatuma huko moja kwa moja, ama ukatuma huku kwenye namba za mawasiliano nilizozitaja. Yote ni heri. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.